Alright, pia kuna upande wa pili kwamba watu walikuwa wanatamani kwa sababu ukaribu wa Harmonize, ukaribu wa Alikiba almost mara tatu hivi, and then ukiwaona vile ni watu ambao pia wanatamani kila mtu afanye kazi na mtu mwingine. Alikiba aisha kusema kwamba yupo tayari kufanya kazi na Harmonize, lakini pia Harmonize ni mmoja wapo watu pia ambaye anatamani kufanya kazi na Alikiba. So far kama ikitokea kazi itakuwa ni collab ya aina gani? Na nadhani kwamba kwa experience ambayo unajua katika muziki, uwezo wa Alikiba, uwezo wa Harmonize, ukali wa Alikiba, ukali wa Harmonize, itakuwa ni collab ya aina gani?
Mimi ningemshauri Harmonize ni msanii mzuri, lakini nahisi kama ajipe muda kidogo kufanya kazi na Ali. Najua ana uwezo mzuri sana, lakini anaweza akajipa muda kidogo kwa kumsaidia. Asimsikilize Alikiba wa sasa hivi. Kwa mimi asikilize toka anatoka na Cinderella, ndio anaweza akampata Alikiba.
Asimsikilize Alikiba sasa hivi, amsikilize Alikiba Cinderella. Kwa nini asimsikilize Alikiba sasa hivi, amsikilize Alikiba Cinderella?
Alikiba mjanja, mjanja sana. Ukimsikiliza sasa hivi na ukifanya naye collab haimbi kama sasa hivi, atakupasua. Alikiba ni mbaya kweli kweli, tena ni mbaya kweli kweli. Umeona nyimbo ile Karimu ile, nilimkuta kinung'unika, ile ngoma hakuwahi kuandika Ali, hajaandika ile ngoma, ni freestyle. Ali ni mbaya sana, ni sana sana. Na ukitaka kujua sasa Ali ni mbaya, hii nyimbo alifanya na Dully Sykes. Umeona alivyoimba Dully? Yaani najua kabisa ile njia ni Alikiba. Kwa sisi wataalamu tunajua huyo ni Ali. Hizi hapa melodies, huu ni Kiba. Dully ana uimbaji wake, lakini Dully wamemswitch kumfanya kuwa sasa hivi. Na ndio kitu nafikiri Alikiba alikuwa hataki kufanya kazi na Dully Sykes kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa anahisi kama Dully hatonipa nafasi nikamswitch vile ambavyo anatakiwa kuwa. Lakini kumbe Dully hakuwa na tatizo na hilo. Unajua ndio ile kwamba mtu unaweza kumfikiria mtu jambo baya, afu kumbe ndani mwake mtu anakuwa hayuko hivyo. Katika kitu ambacho nilifurahi sana kuona Dully amekuwa msikivu. He is brother, lakini anaelewa business. Sijui umeelewa, na hicho ndio kitu kizuri ambacho wasanii malejendari huwa wanasikiliza mawazo ya ndugu zao, ila ndugu zetu huwa hawataki mawazo ya kaka zao. Sio kwamba sisi tunakuwa tumepitwa na wakati, no, tunawapa sababu heshima, sababu ana kitu. Hatuwezi kushindana nao, tunaweza tukashindana nao tukawashinda kiuhalisia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kiuhalisia kwamba Ali ana mitego, kufanya naye kazi inahitaji sana ukae umsikilize sana alichokuwa anakiimba, kwa sababu njia za Ali huwaga ni njia ngumu sana. Unajua Ali mpaka ile jina sasa nataka niwaambie ni ile Ali mtu kama kisane pop it up. Ile jina ilikuwa na Harakeri ile. Baada ya kufanya ule wimbo ule. Walimshangaa. Ino kama hamjai kupoa siri mimi nawapeni sasa. Achaneni na wale machawa waliomzungumzia Alikiba, wao hawamjui Ali, hawajui chochote. Tunawaachia, tunawapatia riski zao. Wakati wanaenda kurekodi ule wimbo wa 180 ule walifanya na kina Fally Ipupa, wale wote walipo karatasi zao za noti za mziki. Na Alikiba alipewa, lakini Alikiba haelewi sasa mimi nafanyaje noti za mziki, nafanyaje? Watu wanakaa wana claim namna ya kuimba. Ila Alikiba alikwenda kufanya eze yeye mpaka hakwenda na ile karatasi, wakamshangaa. Na akaimba, wakakaa kimya, wakabidi wamtizame. Ali itabidi amuite Seven, amwambie vipi nimeharibu? Seven anacheka, ngoja nitakuja nikwambie. Akaa na hofu. Ndo Harakeri akamwambia, pap it up. Yaani umeua. Kwa ndio maana kumsikia nyimbo nyingi anazitumia pop it up, pop it up. Ni Harakeri ndio mwambia hiyo pop it up man. Kwa hiyo mtu ambaye kashapewa AKA na mfalme wa R&B katika dunia ni lazima ukae chini ufikirie. Sijui umeelewa? Alafu na kitu kingine yale ambacho hamna. Sasa hichi nataka niwaambie. Sometimes tukizungumza kuhusu Alikiba kuna watu wanaona kama tunamfagilia. Yoyote ambaye atafanya vizuri sisi tunamzungumza kwa uzuri, hatuzungumzi kwa ubaya, kwa sababu lengo ni kutengeneza industry ya Tanzania, sio kumshusha mtu yoyote. Ali ana kitu ambacho wasanii wengi wanatumia studio kinaitwa autotune. Alikiba ana autotune original, ndo kitu ambacho hata watu wengine kinawashangaza. Hicho ndo kapewa na Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? So which is hata wale kina Harakeri walikuwa wanashangaa huyu amewezaje kuwa na autotune mwenyewe wakati autotune ni software ambayo imetengenezwa na wazungu wameumiza kichwa.
Wameanza kutumia kina Jessie J, imeanza kutoka kina Jessie J wanaanza kutumia autotune. Wakaja kina T-Pain wanatumia autotune. Lakini kuna mtu ameumbwa nayo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ana ile tone, ana ile kefu, ana uwezo mzuri wa kuimba, ana vocal cord kubwa, voice box yake ni kubwa. Kuna noti anaweza akaimba ukashindwa kumfuata. Kwa sababu kama zile noti ameimba nyimbo na R. Kelly, kufanya zile hard libs. Kufanya hard libs na R. Kelly ni kitu kigumu sana. Wale kina Bien wanaimba Kenya, lakini ukiwauliza hata wao kuhusu Alikiba wanaweza akakwambia. Na sio tu kwamba namzungumzia Alikiba.
Collab lao si unakumbuka ile na Unconditionally aliwakimbiza.
Sasa ndio nakwambia kuna kitu ambacho Ali anacho kinahitaji mtu kwanza amsome anayetaka kufanya naye kazi. Sio rahisi kwenda kichwa kichwa, hiyo nyumba utakuja kumwachia yeye.
Itakuwa kama ya kwake.
Utakuja kuachia. Tunawajua sisi hawa ndugu zetu wanaweza kataka collab afu baadaye wakakimbiaga. Wana hizo tabia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa Hamo, achukue kama nitakufanya ngoma na Ali, ajipe kwanza muda wa kusikiliza baadhi ya ngoma na Ali. Sio vibaya, ni vizuri kumsoma mtu ili kwenda naye. Sio kama wanashindana, lakini wanatengeza kitu kizuri itamsaidia na yeye kupata experience ya yule mtu, kwa sababu kwanza ni msanii ambaye kwamba role model wake pia ashakuwa katika hii muziki. Kwa hiyo anapaswa kujifunza baadhi ya vitu. Sijui umeelewa? Lakini kwa kuenda tu hivi kwamba brother tufanye uwanja mweupe, mtakuja kuniambia nyimbo inaweza katoka ikaa vizuri, lakini mtu ukaja ukaambiwa umefichwa. Sasa na hizo ukishaambiwa umefichwa umefichwa, ndio inakutia chuki katika nafsi. Nyimbo inawezekana ya kwako wewe, lakini ukaona bora uhairi tu mgaie mtu.
Ndio yale.
Ndio yale kanitoa kanitoa kanitoa. Ndio waga yanarudigi hivi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu, wanaweza wakafanya wimbo, lakini ushauri wangu mwingine mzuri, wakitengeneza wimbo, watengeneze wimbo wa kibiashara, sio wimbo wa ushindani. Watengeneze wimbo wa biashara ambao Watanzania wataupenda na wimbo utakwenda sehemu kubwa. Ukubwa wao wa majina sio sababu ya wimbo unaweza ukafanya vizuri, kwa sababu kuna wasanii wakubwa washafanya nyimbo na wasanii wengine wakubwa na hazijaenda popote, lakini ukubwa wa kufikiria wanachokifanya ndio kinaweza kikafanya wimbo ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuna momenti zetu ambazo nyingi tunapitiana na watu, so sifikiri kama kitu kama hicho kinaweza kikawepo kwamba Ali akamdharau Harmonize. Ingekuwa hana shida naye hata redioni kwake, basi sidhani kama nyimbo zingepigwa. Ningeambia usitaki kumsikia. Lakini kama mnaona kila kitu kinakwenda, manake watu hapo kwa ajili ya kufanya kazi. Sometimes inatokea tu watu waache hizo hitilafu, sio nzuri. Ya, anaweza akajisikia vibaya mwenyewe Harmonize, akaona kama akilinganisha matukio anaweza kaona kama ni kweli. Lakini ukweli kwamba ninachojua mimi kwenye show unatokea hivyo, lakini sometime nirudi twende mbele turudi nyuma. Sometime pia unaweza ukawa unazungumza kitu na mtu, lakini akiona kama kwake hakina faida kubwa sana, umeona ni kitu cha kawaida, anaweza tu akawa na njia ya kukukatisha, ukawa unaendelea kuongea, ikawa sasa unaweza kumletea shida, akaona kwamba mbona sasa hapa tutoelewana. Lakini all in all, mimi najua tu wasanii wa Tanzania, sidhani kama sasa hivi kuna watu wana bifu. Sisi ndio tulikuwa tuna bifu na Upside Trick. Hizi zingine hizi bifu hizi bifu hizi ni mifupa tu. Sisi ndio tulikuwa tuna bifu. Hizi rasarasa tu. Sisi bifu mtu mnapanda ndege mpaka mnasema hii inaweza ikaanguka.